Safari ndefu ya milima na mabonde, heka heka za hapa na pale tangu kuanza kwa msimu wa mashindano 2020-21. Ubingwa wa ligi kuu mara ya nne mfululizo, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports mara ya pili mfululizo. Ni furaha iliyoje! Hapana shaka uko salama salmin. Karibu sana, hii ni Simba TV. Safari ya mabingwa wa kandanda Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, imekamilika Julai 25 mwaka huu kwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho na kuibuka bingwa. Sio tu kwa sababu ya ubingwa, ila furaha zaidi ni kumfunga mtani Yanga katika fainali hiyo. Hakika ni kumbukumbu kubwa ya msimu. Ukimzuia Mugalu atakufunga Boko, ama Chama kama sio Kagere, au Morrison kama sio Walia. Mtani yeye aliumizwa na mhandisi wa kabumbu Tadeo Lwanga.
Kona ya tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule. Tadeo Lwanga, Lake Tanganyika ni nyekundu, Kigoma ni nyeupe. Software engineer Tadeo Lwanga anasema leka tutigite, yani acha tucheze, acha tung'are. Wishava Meneke mwenye hasira apasuke. Kona Luis Jose Miquissone, mwambo wa tete inamkuta engineer, weka kichwa cha mauaji, kichwa ambacho kinaweza kuwakimbiza watu kuwapeleka Burundi. Golikipa amejaribu, anaweza kukuta maini yako Bujumbura.
Msimu huu umekwisha hivyo, mataji mawili muhimu ndani, Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia taji la ngao ya hisani pamoja na hatua kubwa ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Msimu mmoja unakwisha, mwingine unafuata. Simba ni imara.
Sisi kama Simba na kama management na bodi tumetimiza majukumu yetu. Kile ambacho tulipewa kama target tumefanya, na kwa kweli tuwapongeze kila mtu, wachezaji, benchi la ufundi na mwekezaji. Bila mwekezaji tusingefika hapa. Hii ni kitu kikubwa sana.
Baada ya kukamilika kwa msimu, maana yake tayari mmeshaanza kuweka malengo pengine kwa msimu ujao. Target ni nini zaidi?
Ningependa tusubiri mpaka muda ya pre-season tuna set target pamoja na ile retreat ya timu.
Inamaanisha nini ushindi leo mbele ya mtani kwa utani tu, baada ya kwamba mlikutana nayo hii hali baada ya kupoteza mchezo wa mwisho wa ligi kuu?
Leo tumeonyesha ukubwa na uzito wa timu yetu, na ungeniuliza nishinde kombe au nishinde mechi ya ligi, ningesema naomba kombe. Tumetimiza ahadi yetu. Asanteni jamani.
Nje ya uwanja, uwekezaji ndani ya klabu ni jambo lingine linaloipa uhai klabu yoyote duniani ikiwemo Simba. Hapa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwekezaji wa Simba, Mohamed Dewji, anazungumzia swala zima la uwekezaji na zile bilioni 20 alizoahidi kuziweka klabuni baada ya mchakato husika kukamilika.
Madhumuni ya hii press conference ni nini? Kushukuru pia waandishi wa habari lakini pia kushukuru wachezaji, kwani wachezaji mwisho yote tunaweza kupiga kelele, lakini wachezaji ndio ambao wanacheza. Kumbe wachezaji wa Simba Sports Club, wa Simba Queens na vijana na kuwapongeza. La tatu nataka ni unajua kulikuwa na jambo ambalo linaendelea ya FCC. Tulianza mchakato miaka 4 iliyopita, tumebadilisha katiba. FCC imeshatupa ruksa. Imeshatupa ruksa kwamba bana, hii document imeturuhusu sisi kwamba transformation imekamilika. Kwenye hiyo transformation kuna vipengele lazima tukamilishe. Mojawapo ni kutoa pesa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi baada ya miaka 4 tumefika mwisho. Tulikuwa na madhumuni, tulikuwa na nia njema, na mwisho wa yote tumepigana, tumepambana, mwisho wa yote tumefanikiwa. Kwa hivyo naanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili pia naomba nitoe shukrani kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mkumbo ambaye FCC ilikuwa chini yake. Nimshukuru kutusaidia kumaliza hili jambo. Pia nishukuru Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Bashungwa. Pia Tume la Ushindani, yani Fair Competition, sasa hivi iko chini ya William Erio. Namshukuru yeye na timu yake. Lakini pia nitoe pongezi na kuwashukuru waheshimiwa wabunge wamesimamia hili jambo bungeni mpaka limekamilika. Nimshukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Sasa hivi tuna mjumbe mpya ambaye ni mbunge pia, Mheshimiwa Shangazi ambaye pia amesimamia hili jambo. Kwa hivyo natoa shukrani kwake. Kuna watu wako nyuma ya pazia pia. Nimshukuru Mheshimiwa January Makamba ambaye hayuko kwenye bodi, hayuko kwenye uongozi, lakini kwa namna moja au nyingine anakuwa ananipa ushauri ili tufike kwenye level nyingine ya Simba. Shukrani pia kwa wadhamini, Mheshimiwa Kapuya, ndugu yangu Mheshimiwa Ngowi, lakini pia Mzee Patel. Tumekuwa sambamba kwenye kila jambo, tumekuwa tumeshirikiana vizuri, kwani hao ndio wenye club, ndio wadhamini wakuu wa Simba Sports Club. Nimshukuru pia ndugu yangu mwenyekiti Mheshimiwa Mangungu ambaye nafahamiana naye siku nyingi sana, tulikuwa bungeni pamoja. Ameleta spirit mpya ndani ya Simba. Lakini pia nishukuru bodi nzima ya Simba Sports Club. Nimshukuru makamu wangu ambaye ni Salum Abdalla Muhene, try again. Lakini kama mnajua mfumo wetu, kuna watu ambao wanatoka kwenye bodi ambao wanachaguliwa na wao ambao mimi nawateua. Lakini kwa namna moja au nyingine tumekuwa na mahusiano mazuri, hakuna mtafaruku, hakuna kubishana, tunabishana kwa hoja, lakini hatujafika pahali popote wapi hatukubaliani mpaka tunaanza kupiga kura. Na hii ndio success ya Simba, utulivu, ushirikiano. Kwa hiyo nawashukuru bodi nzima ya Simba Sports Club kwa ushirikiano wao, na nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambao wamefanya. Napenda kutoa shukrani kwa Kamati, tulikuwa na kamati mbili ya transformation. Kulikuwa na kamati moja ambayo ilikuwa kamati ya zabuni chini ya Judge Miayo, namshukuru na yeye pia. Lakini pia kulikuwa na kamati ndogo ya transformation chini ya kaka yangu Aziz Kafile. Nawapongeza kwa kazi kubwa. Kwa mimi sisi tumethubutu. Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio klabu ya kwanza ambayo imetoka kwenye transformation ya timu ya wanachama lakini kuingia kwenye joint venture na mwekezaji. Sasa nitoe historia kidogo. Historia yangu na Simba. Mimi tangu nilikuwa mdogo nilikuwa napenda Simba. Huko nyuma tulikuwa hatuna TV, tulikuwa na hatuna Azam. Sisi tulikuwa nasikia mpira kwenye redio, yani roho juu, sio kina Bob Chopa na kadhalika. Lakini mimi nimetoka university chuoni, nimerudi 2002 nimeingia Simba, tumepata ubingwa. Ilikuwa ni mara ya kwanza Simba ishawahi kufika semifinals ya Champions League, lakini mwaka 1974. Mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini historia ipo. Lakini hiyo ya 2000, 2003 sisi tumeshinda ligi, nimeingia, alafu tumeweza kuwatoa Zamalek ambao walikuwa ni machampioni wa Afrika. Tumewatoa. Sasa mimi nimeenda Cairo pale kusimamia ile mechi. Sasa kwa bahati nzuri nimekutana na viongozi wa Zamalek. Sasa unajua mimi mtu wa finance, nauliza kwamba jamani, bajeti yenu ni shilingi ngapi? Sasa kuja kujua kwamba bajeti yao ukilinganisha na bajeti yetu, at that time bajeti yetu ilikuwa ni 1%. Nilikuwa natoa sponsorship Simba walikuwa wanavaa Taifa Sopa wa MTL milioni 100 at that time. Mimi nimerudi, nimeongea na viongozi wenzangu kuambia kwamba jamani, lazima sisi tubadilishe mfumo, tuingie kwenye commercialization ili tuweze kushindana na timu hizi kubwa. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, wanasema Mohamed, wewe unakuja kununua Simba? Hii kitu haiwezekani. Basi mimi nimesema kwamba nimesimamia mwaka ujao tumepata ubingwa, nimesema kwamba basi mimi naomba ruksa, mimi nataka nikaende nikagombea ubunge, nisaidie wana Singida, peleka maji, huduma za afya na kadhalika na kadhalika. Hapo ndipo nimeachana na Simba. Kwa nini? Nilijua bila pesa hatuwezi kushindana na hizi klabu kubwa. Sasa imetokea kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Salama Jabir. Salama Jabir 2005 tumefanya naye interview. Kwenye hiyo interview ameniuliza maswali mengi, mambo ya siasa, mambo ya uchumi na nini. Alafu anasema Mo, wewe Simba. Mimi namwambia bana, mimi niko tayari kuwekeza bilioni 20. Mimi nilijua kwamba hii kitu haitafanyika. Nimetamka tu bilioni 20, nimetamka yani kama masiara hivi. Lakini wanachama, wana Simba wa Tanzania wameona kwamba hapa bana, huyu Mo ana dira. Kwa hiyo moto umewaka. Umewaka. Viongozi hawa wameniambia kwamba Mohamed, labda tuanze kufikiria kubadilika. Kwa bahati nzuri miaka 4 iliyopita tumeanza sasa mchakato. Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough, Kwa nini uchambuzi mkubwa? Katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita. Hii kitu sio sawa, hii kitu kibaya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mimi sina shida. Kwa nini? Mimi naona kwamba unajua sisi ku excel na lazima na wao wenzetu wa excel. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo sana. Lakini uchambuzi ambao ulifanyika kwenye Simba ulikuwa mkubwa zaidi sana. Ulikuwa ni kelele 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 kelele. Sasa imagine, sasa mimi nimesema ni mwekezaji. Sasa miaka 4 Simba budget ndogo, hatuna pesa. Kwa hivyo, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule? Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba? Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado tunasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe. Kwa hilo ilikuwa ni historia yangu. Lakini mjue sasa kwamba sinunui hisa ya 49 kwa bilioni 19.6, lakini inaweza kufika bilioni 43, 44. Maanake thamani ya klabu ime shoot, lakini imezidi kutokana na uwekezaji. Na tujue na tukubali kwamba kuna watu hapa wako Simba, kuna watu hapa wako wenzetu wengine, lakini Simba tukubali kwamba imeweka ligi yetu ya Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Mimi nasafiri sana Afrika. Kila nikienda ukiongelea mpira nasema Simba, Simba, Simba. Tumetoa timu 4, wenzetu wana benefit, no problem. Lakini sisi malengo yetu tumefika. Kwa hivyo narudia tena kuwapongeza bodi, Mwenyekiti, wadhamini kwa ushirikiano mkubwa sana na management kwa kufanya kazi kubwa sana na kunirahisisha niweze kuongoza vizuri. Mjue kitu kimoja kwamba mimi nimetoa jasho kwa ajili ya Simba, nimetoa machozi kwa ajili ya Simba. Nakumbuka tulifungwa na UD Songo, nililia.
Mfungwa na prison ulilia. Mfungwa na prison ukalia sana.
Na Prisons tulilia, nililia. Nilikuwa nalia. Kwa hiyo machozi, damu, jasho, pesa sio muhimu, lakini muda. Nimejitolea muda mwingi sana. Napoteza opportunity kutengeneza pesa kwenye biashara zangu zingine, natumikia Simba. Kwa hivyo mimi mjue kitu kimoja, naipenda Simba kwa dhati, nawekeza kwenye Simba sio kupata pesa. Unajua leo ligi yetu imekuwa kubwa, watu wanapata ma sponsorship kubwa kutokana na mgongo wa Simba, lakini wanafanya biashara wanapata pesa, lakini mimi sifanyi hiyo. Mimi nawekeza. Na nakuambia kwenye miaka 20 ijayo Simba haiwezi kuzalisha pesa. Yaani budget itakuwa inazidi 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 inazidi. Unanunua mchezaji dola 200,000, dola 300,000, dola 500,000, itafika milioni 1. Kwa hiyo kila mara pesa tutakuwa na balance budget. Sasa niwaambie kitu kimoja, mimi na tatizo moja. Sisi tumefanya utafiti, wana Simba tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni asilimia 68 mpaka 70 wa kila Mtanzania ni Simba. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe 4 viliotokea, Confederation 2, Simba Queens 2, back to back, Champions League quarter finals, Sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kwamba atake kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kukubali. Kwa heshima kubwa na taadhima, tuna hafla leo, tumeleta cheki hiyo. Kwa nini hao ndio wakubwa wetu?
Ningeanza maswali kwanza, alafu ndio anza maswali nyuma yako.
Sasa labda
Tumalize bana, tunakaribia sana maswali.
maswali boss.
Nadhani kwanza tungepiga picha hizo mbili, alafu maswali ndio baada ya maswali tunaondoka.
Tumalize kwanza zoezi letu, tuna maswali.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo Madam CEO. Kwa hiyo la kwanza ni hii ndio cheki, ule mzizi wa fitna ndio umekatika hivyo. Sasa hii mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anamkabidhi Adam Boy ambaye ni mdhamini wa klabu.
Ngoja ni saini basi.
Wadhamini ndio wenye mali wa klabu. Kwa hiyo hii sasa anaonyesha kwamba hela zinaingia. Sawa.
Klabu ya Simba kwa sasa ipo kwenye mapumziko ya takribani wiki 2 kabla ya kuanza kujiandaa na mchaka mchaka wa kukimbiza mataji mengine msimu ujao. Naam, taji la 5 mfululizo la ligi kuu, taji la 3 mfululizo la shirikisho la Azam Sports, lakini kufika mbali zaidi ligi ya mabingwa Afrika. Asante mwanachama, shabiki na mdau wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka wakati mwingine.